Samir,
Uliza.
umeona vile Hannah ameanikwa?
In fact, if there is somebody who is more mad than anybody, is me. And Hannah knows that.
What do you feel towards Hannah? Hannah ako na mtoi. Hannah, Hannah can fall easily into depression.
Si ati ako na mtoi, Hannah ako na mtoi wangu.
Hebu tuambie, what do you feel about Hannah Benta na hii situation?
One thing I can assure you, Hannah is not going to go into any depression because I got her. Mimi na familia yangu, we got her. We will do anything to make sure that the hospital is up. But the person who did that nonsense, Kiki mwenye alionyeshana hizi nudes, that's the person that I will die to make sure that she pays for it. Even if it's the last thing unasikia hapa ninatishiwa na governor na akina Morara na akina wengine. Mimi I will die, but I will make sure that they have paid for it. Even if it makes me afadhali niuliwe, lakini I will make sure that they pay for what they have done. I can assure you that. If that's the last thing I would do, watu hapa wananitusi wanasema eti nini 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 nini. If that's the last thing I would do, I will make sure Kiki na huyo gavana wake, huyo mwanaume mwenye anampea kichwa na pesa yenye anafanya akuja hapa adhalilishe watu, akuja hapa live akilia akijifanya yeye she's the victim. Ameenda kwa familia ya bebe wangu, amepigia watu wote, amedanganya, amesema she has made my wife to look like she's the worst person ever. When she was taking advantage of a 19-year old, her small sister, kumuweka hizi mambo zote.
Pandisheni Sabrina.
Sabrina hakuwa kwa hii mambo. Nancy ameolewa, ametoka kwa hii mambo. Mimi sijaipigana na Nancy, I don't know for how long. Watu wengine akina Paris, watu wengine wenye wako hapa, hata wenye wamchima China, they have no opinion in this. Ilikuwa mimi napigwa vita kwa sababu I was fighting for my wife. Mmeniona nikiingia live hapo nikipiga nduru nikilia free hero, free hero. Mliona penye Kiki hapa anashika sistaka anamwambia jidunge, jidunge kama unajidunga. Amemletea wanaume wamemshika, wamemchukua. I had to rescue my wife from Mombasa. Tulipanda motorbike hapo karibu hata angepata accident, amekimbizwa hadi huko airport kwa sababu hawezi ingia kwa airport na motorbike. Nimemchukulia taxi, ameingia, amepanda, amefika Nairobi. Hadi mahali sahihi yako sahihi. Sahihi bebe wangu akionyesha miguu, ako na alama kwa miguu, mgongo ameumwa na sister yake. But we are here fighting. Na shida Kiki alikuwa anataka sahihi amelipa hao watu wote wawakoshanishe na Hannah achukie Giro, tuanze kupigana, tuanze kutusiana. Mimi niachane na yeye kwa sababu niseme oh, ulirekodi video zangu nikiwa hapo, niseme wewe si bibi yangu kama unarekodi na sichui. But I can never allow that to happen because that's what she wants. I cannot give her what she wants. Kama yeye ni bibi ya gavana na huyo gavana wa Tana River Godana ndiye anampea hiyo kichwa, mimi I will deal with him. Na wamenitishia. Huyo Kiki amechukua, ameingia kwa email yangu, amechukua documents zangu zote, my passport, my Kenyan passport, amechukua bank statements zangu, amechukua my bank accounts, amechukua kila kitu, ametumia huyo Morara na ametumia huyo bwanake. Eti nikifika Kenya watanishika. Because of what? Because I said the truth. Morara mimi sikutuma Morara aende kufanya usherati. Bwanake mimi sikumwambia wewe mtoto mtu mwenye ni mjinga mwenye anaonekana uchi za watu.
Ah, haya.
So what is my crime?
Captain,
What did I do? What did I do to these two guys wenye wananitishia eti watakuja nikicha Kenya wanatanishika? Ndio maana nimesema leo mimi nakuja Kenya tarehe 8 mwezi wa 4 saa 4 na dakika 30 nitakuwa nimefika Kenya.
Captain,
Wanikujie kwa airport. I don't fear Sema.
Captain, Captain, next time tutapiga hiyo vita ya kina governor and all that. Leo to let us focus to the discussion. Hey, Menes, karibu. What's the question, man?
Poa. Captain, wacha nikuulize, unajua relationship ya Hannah na Kiki, right?
Uli,
No, I don't know their relationship. Mimi nilikuja kutukia tu.
Unajua ni watu wawili wapendani. Kiki apendi Hannah, hatujui kuhusu Hannah na Kiki. Tunajua Kiki apendi Hannah. Kwa nini uweke video za Hannah kwa mkono ya sister ya Kiki, knowing very well hawa ni siblings?
Can I tell you?
Hakuwa anajua kama na record.
Let me say Let me say this.
Lakini alikuwa anakuonyesha.
Menace, let me say this. Let me say this. In fact, wacha niseme tu vizuri. In fact, Kiki na Hannah hawakuanga maadui.
Okay.
Because mimi the first time niliongea na Kiki, hata sikuwa nimeongea na Hannah. Kiki aliniambia hivi kutoka kwa mdomo wake. Eti yeye alikuwa anataka kusapoti Hannah, sio amnunulie sijui stroller ya mtoto. Okay? Alafu lakini hakuwa anataka kumnunulia hiyo stroller hivyo. Eti alikuwa anataka kutuma sister yake, sitaki kumtacha huku kwa sababu you know this is Things zenye sitaki kutacha mtu hapa China. So alikuwa anataka atume hiyo sister yake amchukulie stroller. Sijui Ana akakataa akasema kama unatuma stroller tuma pesa ya stroller ama tuma stroller. Okay? Hivyo ndivyo walikosana na huyo, kwa sababu Ana alikataa hataki kuonana na mtu wenye alikuwa anatuma, wakakosana. So mimi sikuwa najua eti Ana na Kiki wamekosana mahali popote nikipenda sister yake. Because mimi hata nikipendana na sister yake sikuwa najua, I did not, mimi sikuwa najua Kiki ni nani. Mimi Kiki nimekuja kumjua after hata the first time nilimeet na Kiki kwa live akitusi Sabrina, mimi sikuwa najua eti Kiki ni sister ya huyu. Because mimi sikuwa namjua. So mimi I don't know hizo enmity. Uliza swali yako sasa.
Aya, ngoja. Sabrina, karibu. Hello?
Yeah?
Yeah, microphone ni kwako. Guys, follow and tap the screen, guys. Come on, we are hungry. Sabrina, endelea.
Okay, mimi nimekuja hapa kuuliza. Mimi ni msichana nilimove on kitambo sana sana, hata kila mtu anajua hivyo. Sasa mimi naamka nashangaa nimeanikwa.
Sabrina, ulikuwa unajua captain anakurekodi mkifanya hizi maneno?
Hapana, sikuwa najua hivyo.
Okay.
Tena hiyo sio issue. Issue ni kama mliachana na mtu, unafanya nini na uchi wako? Hiyo miezi yote it's been a year. Mwaka imeisha. Eh? Anaonyeshana uchi yangu kwa ajili ya kunisengenya. Hiyo ni nini kweli?
Ah, Samir, Sabrina naye anasema hakuwa anajua unamrekodi. What can you say about it?
Venye amesema that's not even the issue, kwa sababu mimi I know she knew that I was recording her because si, hizo video sizo peke yake niko nazo juu yake. Like we have shared a lot of moments mimi na Sabrina. Nani ako na makelele? Ni wewe, si mute. Host mute, ukiongea masi mute tu cheap kwa sababu uko na makelele sasa inapiga hata tunashindwa kuongea. Eh?
Go ahead.
So okay, let me answer the question. Venye umesikia Sabrina amesema his issue is not even about the recording. Because mimi and Sabrina, we shared some good moments between me and her. We recorded each other. Kama ni record nikamrecord, that's not even the issue because we shared that moment na hiyo ilikuwa ni kitambo. Mimi ile siku yenye ilifanyika makosa na it was not even intentional, hiyo time yenye whatever happened yenye ilionyeshana hata ikuwa eti ni uji ya Sabrina ilionyeshana, it was a flash of something. Hiyo ndio siku yenye niliambia my wife Giro, hii mambo tena itakuja kuniletea shida venye iliniletea na Nancy. Let's nikuonyeshe hizi vitu zote udelete utoe kwa simu yangu because I don't want to give my enemies the same power. Si eti nilikuwa namuonyesha sijui ya record ama afanyie nini. It was mimi nilikuwa nataka move on to a new life. Na mimi venye nimesema hivi, mimi have been here saying categorically, mimi sina shida na Sabrina.
Nine, nine. Hebu ngoja kidogo.
Wacha lakini wacha niongee, wewe utapata time yako.
Ah, Samir, ngoja kidogo, ngoja kidogo.
Mbona unapendaga kuinteract kwa watu? Si utulie, nikimaliza kuongea utaongea.
Before you escape from this question, ngoja kidogo. Samir, how can you trust Gilo with other women's nudity?
Escape from which question?
Usitoroke hapo.
The same way, si unyamashe mdomo ni kujibu baki.
There is no way you can trust
Nyamazi, si
Ni wewe ulitrust
another
mimi nitatoka
Big
woman
hapa pekee muendelee
Daddy
na nudity
kujiongelesha. Mimi sitaki
na uchi
za watu
hizi shida.
yako.
wengine.
I'm not here to shout with
No way.
Wewe ulitrust Big Daddy na uchi yako we nyako.
Nyako. Nonsense, matako ya umbwa. Anyway, well, let me answer that question. This is why the same way I trusted Sabrina nikidate na yeye, Sabrina alikuwa anakaa na simu yangu, anaenda nayo, anafanya kila kitu. The same way nilimtrust yeye is the same way I trusted Anapenta, is the same way I trusted Giro, because mimi I easily trust people knowing hakuna mtu yenye ako eti, ananipenda alafu ako na intentions mbaya. Sabrina anaweza waambia hapa vizuri sana. Nilimwachianga simu yangu akatembea na hata sometimes hata alienda alikaa nayo for even 3 2 months nikiwa hapo Kenya. Hata wakati tulikosana alikuwa na simu yangu ingine hapo, tuliendea baadaye because I trusted her. Because nilikuwa najua hawezi fanya kitu ya ujinga. Just because I trust you and I give you access to my life, it doesn't mean that you have power to take whatever is in my life to go and put it out there. Kama wewe ni wewe uchukue ufanyie chenye unafanyia wewe mwenyewe na wewe unanipenda bado ni sawa, but kuenda huko kuanika kwa social media, that's the crime. Kwa sababu mimi nikipenda Sabrina, hiyo time tumependana na yeye, she had access to everything that I had in my phones, kwa sababu mimi niko hivyo, I easily trust.
Captain, Captain,
Eh?
Captain.
It's already happened, and how can we solve this? Yeah, that's the
Unajua sisi wacha nikwambie.
Malisafi, uko na njaa ya lions na kuseviwa kumanina. You are not the right person to ask questions here. Wewe uko na njaa kwa ground, unatafuta plot line.
Na shida ya huyu mama ni nini naye na uka na mimi?
Wewe nyamaza na boro yako ndogo.
Mimi na lion leo nilipata mchana.
Chief Nice kama ako hapa aulize swali. Watu wa njaa, hatutaki watu wa njaa.
Mimi nilipata lana lion mchana. I'm not wewe ndio uko na njaa wewe nyako. Nini bana huyu mama na mimi ya uka?
Wewe ni mtu wa njaa. Guo. Wewe ni mtu wa njaa.
Mimi ni bana ni mama na huyu mimi. Mimi mwenyewe kuna mtu zanibai kwa hii app, zanunulia kwa hii app. Nini bana wewe?
Wacha.